Tumsifu Yesu Kristu. Mpendwa rafiki, mdau na mfuatiliaji wa Radio Maria Tanzania. Katika maisha yetu kuna jambo ambalo pengine ni sababu kuu ya mateso na mahangaiko ya wengi. Na jambo lenyewe ni pale ambapo mmoja anapohisi kwamba amepungukiwa mapendo. Ni pale ambapo mmoja anapohisi kwamba ana dosari katika mapendo. Inawezekana mmoja akawa na nguvu kubwa sana ya kuhisi kwamba hapendwi ama thamani yake ni ndogo sana katika jamii anayoishi. Jambo hili laweza kutokea kwa sababu mbalimbali. Mathalani, pale ambapo mmoja anapojitahidi kuonesha upendo kwa wengine, lakini pendo hilo halipokelewi vema kadiri ya mtazamo wake na hawa wanaowapelekea upendo. Yawezekana mwingine akajitahidi kuonesha upendo kwa wengine ama kwa mwingine, lakini akahisi kwamba harudishiwi huo upendo katika kiwango kinachostahili. Yawezekana mwingine akajiona tu kadiri anavyopokelewa, kadiri anavyoshirikishwa, kadiri ambavyo anaishi na wengine, thamani yake ni ndogo sana. Nimesema mambo haya huwa yanaacha maumivu makali sana katika nafsi za watu wengi na yamekuwa na athari kubwa mno katika nafsi za watu wengi. Wanautume wa Radio Maria Tanzania wanahitimisha hamasa za Kapu la Mama 2024 lenye kauli mbiu ya Injilisha kwa Haraka. Katika kuhitimisha huku, wanautume wa Radio Maria wametenga siku tatu maalum, tumezoea kuziita Tridium, za kutafakari juu ya nguvu ya upendo wa Mungu kwetu na namna ambavyo sisi tunamrudishia yeye Mwenyezi Mungu upendo wetu, ya kutafakari vile ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia neema na baraka tele, nasi jinsi gani tunagawanya hizo neema na baraka tele, namna gani sisi ambao tumeathirika katika namna ya mapendo, kwenye kupenda ama kwenye kupendwa, tunaweza kupata uponyaji wa ndani kwa nguvu ya habari njema. Tunapotafakari juu ya habari njema, kiini chake ni nguvu ya upendo wa Mungu kwetu, na namna bora yetu sisi kuishi Injili tunayoitangaza ni pale ambapo tunathubutu kuiweka Injili katika mioyo yetu. Mpendwa ndugu yangu, namna bora ya kuona thamani ya sala, nguvu ya sala na uwezo wa sala ni pale ambapo tunadiriki kuifanya sala iwe chemchemu ya kilindi cha upendo wetu kwa Mwenyezi Mungu na upendo wetu kwa wenzetu. Karibu andamane na wanautume wa Radio Maria ndani ya siku tatu zinazoanza tarehe 2 ya mwezi wa 12 hadi tarehe 4 ya mwezi wa 12 kutokea hapa makao makuu, kupitia kwa masafa na vipindi mbalimbali, lakini kupitia kwa ibada na sala mbalimbali na mafundisho yatakayokuwa yanatolewa kwa watu wote watakaokuwa washiriki, aidha kwa kukusanyika hapa makao makuu ya Radio Maria ama kwa kufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii na mawimbi yetu ya redio. Kapu la Mama 2024, Injilisha kwa Haraka. Wanautume wa Radio Maria wakitambua thamani ya utume wanaofanya, wakitambua thamani ya wale ambao wanawahudumia, wanapenda kushirikisha na kutafakari pamoja nguvu ya Injili, nguvu ya upendo wa Mungu na nguvu ya thamani ya mwanadamu katika maisha yake. Karibu ungane nasi. Mwenyezi Mungu na akubariki sana na abariki nia zako njema. Tumsifu Yesu Kristu milele amina. Mimi ni Padre Dominic Mavula, misionari wa shirika la damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristu, mhudumu wako hapa makao makuu ya Radio Maria Tanzania.